Katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umekumbwa na hali ya mfumuko wa bei kwa bidhaa mbalimbali, hali inayopelekea wafanyabiashara wa chakula maeneo ya Kinondoni kuathirika na biashara zao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa kutokana na mfumuko wa bei wamelazimika kupunguza kipimo cha chakula ili walau wapate faida, na hivyo wameitaka serikali kulitatua suala hili na kunusuru mitaji yao na biashara zao, kwani wanategemea biashara hizo kuendesha maisha ya familia zao ikiwemo kusomesha watoto.
Biashara yangu ishaanza kuyumba, wateja hamna. Kwa kama hivyo vitu vinalala, yani inabidi tupunguze vitu ili tuendane na kasi ya biashara. Kama ulikuwa unachukua kongoro pia mbili, kabla upunguze mzigo uchukue pamoja na nusu au pia moja ili kuendana na mfumuko wenyewe wa biashara na wateja wa jinsi walivyo.
Wito wangu kwa serikali wajaribu kuangalia huu mfumuko wa bei wanatusaidiaje, hasa sisi wafanyabiashara wadogo. Vitu vimefumuka sana, ukiangalia upande wa mafuta, upande wa ngano. Sasa nazungumzia upande wa biashara yangu mimi ya mamalishe. Vitu vimekuwa ni bei juu. Sasa hivi chupa ya mafuta ya kupikia tunanunua kwa shilingi 7,000 lita. Ngano tunanunua shilingi 2,500 kilo moja. Sasa je, tutafanyaje? Waangalie upande wa mfumuko wa bei watatusaidiaje? Serikali itatusaidia vipi upande wa mfumuko wa bei walau tuweze kupata unafuu wa kuweza na sisi kufanya biashara tukaweza kuendelea kwa biashara hii. Kwa mfumuko huu wa bei tunaendelea kusimama pale pale, hakuna tunachoendelea, hakuna tunachopata zaidi ya kupata hiyo hela ya kula.